Yanga Afrika sio watu wajinga. Yanga Afrika ni taasisi kubwa sana. Umeelewa? Yanga Afrika hawezi kugomea kitu ambacho hakina mantiki. Yanga Afrika ina viongozi weledi sana katika mpira huu, katika soka letu. Yanga Afrika hawezi kung'ang'ania kitu ambacho hakina kichwa wala miguu. Umeelewa? Kikubwa tu tuwashauri bodi ya ligi, ingawa ni wakubwa kwetu, ila tunatoa kama ushauri, kama members, kama mdau. Bodi ya ligi panakuwa imalize tofauti zake na Yanga Afrika. Waweze, yes, panakuwa wamalize tofauti zao na Yanga Afrika ili kusaidia pia mpira wa Tanzania uweze kuendelea kuwa mbele, sababu Tanzania NBC Premier League inaangaliwa na watu wengi sana sana, yes. So kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri, inachafua mpira wetu pia. Umeelewa? Ehe. Kwa panakuwa wakae chini wamalize tofauti zao, dabi Yanga atacheza
Dabi Yanga atacheza, lakini pia ukiwasikiliza kina Meja, kina mume na mke wanakwambia watacheza dabi endapo baadhi ya viongozi kutoka pale bodi ya ligi na TFF wakiachia nyadhifa zao. Na wewe unaungana nao
100%.
100% pasipo kupepesa macho, eh?
Yes. 100%. Yes.
Je, unadhani hawa watu wakiachia nyadhifa pengine pale watu ambao watakuja wataanza kutenda haki kama vile ambavyo nyinyi mnataka?
Kikubwa atakayekuja asimamie sheria ambazo wamejiwekea wenyewe, sheria 17 za mpira. Umeelewa? Hata TFF wenyewe kipindi cha nyuma walikuwa wanasimamia sheria vizuri. Lakini huku mbele sijui ni kitu gani kimewakuta, wanakuwa wanakiuka sheria ambazo wamejiwekea wao wenyewe. Yes, alafu kingine Yanga kugoma hivi kwamba sio kwamba hawezi kucheza ligi nani mechi ya Simba na Yanga anaweza kacheza. Lakini kuna zile sintofahamu ambazo zipo katika bodi ya ligi. Bodi ya ligi ikikaa vizuri na watu, ikikaa vizuri na Yanga hata na wengine, maana sio Yanga tu anayelalamika. Ni vilabu karibia vyote vya NBC Premier League vinalalamika. Kwa panakuwa wakae chini wamalize tofauti zao. Yanga anataka kudhihirisha kwamba yeye ni mkubwa katika nchi hii. Umeelewa? Kwa ndio maana anataka asicheze ili viongozi ambao wanakiuka sheria waweze fanyaje? Waweze kufuata sheria. Kwa ukikiuka sheria Yanga Afrika hataki hivyo, anataka ufuate sheria. Kama Yanga anafungwa tatu, anafungwa tatu. Kama nini ni nne, kama ni suluhu ni suluhu. Umeelewa? Yes, kwa maana hataki vitu vingine viendelee katika mpira wetu. Mpira wetu unafuatiliwa na watu wengi sana. Ehe, kwa hiyo anataka kwamba kama ni sheria ifuatwe sheria yenyewe ya mpira.
Malizie na swali la mwisho. Vipi endapo hamtocheza, vipi kwenye masuala ya ubingwa? Kwa sababu kama hamtocheza basi moja kwa moja wanasema mtani wenu Simba ataenda kupewa alama 3 na moja kwa moja atasimama kileleni mwa msimamo. Endapo vile hiki ambacho kinaendelea, mtaendelea na msimamo huo huo. Kwenu nyinyi huoni kama mtakuwa mmempa sasa Simba ubingwa kwa mikono yenu wenyewe?
Yanga hana shida na ubingwa sana kama ambavyo mnafikiria waye. Yanga hana shida kubwa ya kuchukua ubingwa.
Yanga na
Yanga shida yake kubwa ni anataka sheria zifuatwe. Sheria 17 za mpira zifuatwe.
amejitoa kafara.
Yes. Yanga ana makombe 30 ya ligi.
Sasa
Simba ana makombe 22. Kwa hiyo mimi tukichukua hii hapa ni mara 31, tuna makombe mengi sana kabatini. Kwa hiyo Yanga amejitoa kafara kwa timu zote za Tanzania bara na Simba yenyewe akiwepo. Kwa ametimiza sheria zikifuatwa vizuri, Simba atanufaika, atakayekuja na Mtibwa atanufaika, kila timu zitanufaika. Yes, kwa hiyo Yanga kajitoa kafara. Achukue ubingwa, asichukue, hata kama zikipokea pointi 15, timu Yanga kimataifa bado anacheza. Umeelewa? Yes. Labda amshue daraja, akushuka daraja nchi itachimbika.
Labda
Ashushwe daraja Yanga Afrika.
na kishushwa daraja vipi
Watajua ambacho kitafuata.
TFF au bodi ya ligi
Yes, watajua TFF, bodi ya ligi wote wanajua kitachofuata.
itakichafua?
Watajua wenyewe, wataona. Yanga wako sahihi. Wakisema kama hatuchezi ni Yanga wako sahihi. Yes, mfano bodi ya ligi panakuwa wakae chini na Yanga Africa waweze kuongea, waweze kumaliza tofauti zao. Sababu bodi ya ligi ndo baba wa hizi timu zote. Kwa hiyo bodi ya ligi wasiangalie sehemu moja, wasibei sehemu moja. Bodi ya ligi ni sawa na baba. Ukiona watoto wanne watano huwezi kumpenda mmoja, lazima uwapende wote. Kama ukimnunulia kiatu utanunulia wote. So Inavyosemekana kwamba Yanga hasikilizwi na TFF, it means TFF tayari kuna kaupendeleo fulani ambako wamekaweka sehemu upande mmoja. Bodi ya ligi. Bodi ya ligi panatakiwa watoe haki bini haki. Mfano hizi Simba na Yanga ukisha lalia sehemu moja unaharibu sana mpira. Yes, hao ni kama mapacha. Ukimpendelea Yanga Simba atalalamika. Ni tofauti Simba, ukimpendelea Simba na Mungu hawezi lalamika kama atakavyolalamika Yanga. Kwa hiyo haki ya Yanga, haki ya Azam, haki ya IF, baba ni mmoja. Kwa hiyo panatakiwa bodi ya ligi wakae chini na Yanga Afrika waweze kumaliza tofauti zao.
Kifupi sio Tumaini Motors, nasema ule mzani wa Simba na Yanga kwenye haki kutoka pale kwenye bodi ya ligi, lakini pia TFF haujaweza kubalance.
Yes, hauja balance bado.
Hii msimamo wa Yanga kwamba hawatocheza dabi Juni 15, wewe unaona ni siasa au hili ambalo linaenda msimamo? Ukitazama viongozi lakini pia mashabiki ni kama wameshikilia huu msimamo. Ni kweli hawatoingiza timu uwanjani kwa wewe ambavyo unaona hili joto likiendelea?
Sanga TV sikia nikwambie. Umeelewa? Yeah.
Pengine mtazamaji au mtu ambaye ndo mara ya kwanza anatazama video hii angependa kutazama au kufahamu Tumaini Motors wanahusika na nini, lakini pia wanapatikana sehemu gani, namba za mawasiliano au kukufikia direction moja kwa moja ili kusiwe na sintofahamu.
Okay, ofisi Tumaini Motors tunapatikana Mwenge Mpakani, Dar es Salaam. Ukifika Mwenge Mpakani utakuwa umefika ofisi zetu.
Nyinyi mnauza magari, mnasafirisha au mnafanya mna ile kuagiza magari nje?
Yes, Tumaini Motors tuna showroom kubwa, tuna showroom pia tuna bonded warehouse. Tumaini Motors tunauza magari ambayo yako nchini na magari ya kuagiza, tuna gari za kila aina. Hata mteja kwamba akishalipia tuna uaminifu mkubwa zaidi, anaweza kalipia na gari ikamfuata sehemu yote aliko. Yes.
Kumekuwa na watu wengi ambao pengine wanakuwa wanashindwa kuwa na imani bana Tumaini Motors, pengine ofisi, pengine ndo wale ambao ukiagiza kitu kinachukua muda mrefu. Wewe unahakikisha nini wateja ambao pengine wanataka kufanya kazi na Tumaini Motors?
Okay, ofisi Tumaini Motors ni waaminifu, wanafanya kazi nchi nzima. Mfano gari ukiagiza gari ni siku 45 mpaka siku 46 gari lako linakuwa limefika. Tumaini Motors ni waaminifu. Yes, Tumaini Motors ni waaminifu kabisa. Kwa
Tumaini Motors ni uaminifu, lakini pia kwenye biashara kitu kikubwa ambacho watu wanaangalia ni uaminifu. Hamna ahadi yoyote labda kutoka hapa Tumaini Motors endapo kikosi cha Yanga msimu huu kikibeba ubingwa, lakini pia hakutokuwa na punguzo la bei ya magari au services zote ambazo zinapatikana hapa endapo tu chama lako likipata ubingwa.
sisi kama mashabiki wa Yanga, mi pia kama mwanafamilia wa Yanga Afrika, ye kama CEO wa Tumaini Motors, ahadi zitakuja hapo mbele.
Lakini kama sio watu Tumaini Motors.
Sanga TV kubwa kuliko wote wataletea taarifa, hamna shida kabisa.
Neno lako la mwisho kutoka hapa Tumaini Motors,
Karibuni sana Tumaini Motors kwa huduma nzuri za uhakika zaidi.
tukumbushe location, lakini pia tukumbushe na mawasiliano,
Location ni Mwenge Mpakani, Mwenge Mpakani. Tumaini Motors tunapatikana Dar es Salaam, Mwenge Mpakani. Namba ya simu tutaandikia pale chini, watazamaji wote wataziona.
mitandao ya kijamii.
Official Tumaini Motors, Instagram Official Tumaini Motors, Facebook Official Tumaini Motors, tunapatikana pote huko.